Harmonize bado anaendelea kufanya promotion ya ngoma yake Sandakalawe, mbali na kuwa kumekuwa kuna hiyo pressure kubwa sana mtandaoni, mashabiki wengi wakihoji kuhusiana na views, namna ambavyo zinapanda kwa kasi kubwa sana. Na jana nilikuwekea story hapa ya msanii kutoka nchini Nigeria, Naira Marley, ambaye yeye aliandika kupitia Insta story yake akisema kwamba watu waache kununua views kwa sababu swala hilo ukifanya linaonekana kupitia likes, yani likes zinakuwa haziendani na namba ya views ambayo unaipata. Sasa unafahamu Naira Marley ni mshikaji wa Harmonize na aliandika hivi baada ya kwenda kuweka comment kwenye post ya Harmonize, na mashabiki wakaja wengi sana kumjibu Naira kwamba mshikaji wako ananunua views, wanampa hizo shutuma, au sio? Kwa sababu hatuwezi kusema kuwa ni kweli, hizo ni tuhuma, mashutuma ambazo Harmonize mashabiki wamekuwa wakimpatia kutokana na namna ambavyo video yake imekuwa inapanda kwa kasi sana, kwa maana ya kupata views nyingi ndani ya muda mfupi. Sasa ukienda kwenye Instagram ya Naira Marley sasa hivi amezifuta zile posti, hazipo tena. Inaonekana maybe ameona namna ambavyo imekuwa na impact kubwa watu walivyozungumza, so wakaamua kuziondoa na sasa hivi hauwezi tena kuziona. Lakini Harmonize ameandika sasa, I mean ameshare posti kupitia page yake ya Instagram, na hii ilikuwa ni kutokana na maneno ambayo ameandika moja ya shabiki. Alichokifanya Harmonize, ameirepost kwa kuiweka kwenye page yake kabisa kwenye sehemu ya post za kawaida, na huyu shabiki aliandika tu, yani boss, sasa hivi kila chocho ni sisi tu, maroboti tunasikika. Akaweka emoji za kucheka na kunyosha mikono juu. Alafu kwenye hayo maneno chini kunaonekana video ya watu wakiwa wanasikiliza Sandakalawe, nadhani hapa ni club, wana vibe, wana enjoy kwa kusikiliza mziki kama huu, au sio? Sasa Harmonize ameiweka hiyo kwenye page yake ya Instagram na kuandika smash them, it's a party everywhere, kwa maana ya kwamba watu wana party tu sehemu yoyote ile ama kokote kule wakiwa wanasikiliza ngoma hii ya Sandakalawe. Sasa kwa hiki ambacho amekiweka Harmonize ni kama tu majibu ya kile ambacho mashabiki wamekuwa wakiongea huko mtandaoni kuhusiana na kuto kumwamini kuwa hizi views anazozipata ni za halali, na ndio maana leo anaamua kushare kitu kama hiki cha shabiki ambaye anasema kwamba maroboti wanasikika kila kona, kila chochoro.
Na Harmonize mara nyingi amekuwa kwa mfano ukitokea watu wanamshambulia, unaona waga anatumia ukurasa wake kujibu sana, lakini tuhuma za wakati huu naona kama vile amekuwa slow sana kuwajibu watu, kwa sababu ukipitia hata jana, umeona, ukipitia juzi, sio mtu ambaye pengine amekuwa akiandika madibaji sana kwa hiki ambacho pengine watu wanakizungumza kwa kuona pengine ananunua views na sio views wa halali. Naona ametumia tu hiyo ambacho amekiandika shabiki hapo kuwajibu wale ambao pengine wanahisi Harmonize ananunua views na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa nini pengine watu hawaamini kama mchizi kama vile amekiwasha yani katika hii ngoma?
Labda kwa sababu channel yake namna ambavyo views zinapanda, kuna muda zinashuka, zinapanda, kuna muda zinaganda, watu wanakuwa wanapata mashaka kutokana na vitu kama hivyo. Lakini ni masuala ya kawaida naweza kusema, kwa sababu kuna muda mwingine YouTube kabla ya kuruhusu views ziwe public lazima wajiridhishe kuwa ni views za halali. Unaona? Na yeye kwenye dashboard, mfano mzuri, kuna kipindi Alikiba video yake iliganda, kama unakumbuka hiyo, mashabiki wakalalamika sana. Ali akaja kuandika akawaonesha screenshot kwenye dashboard kwamba views ziko na namba hii hapa, lakini huku kwa kuonekana kwa nje bado hazijaanza kuonekana. Kwa maana yake ni kwamba YouTube wao wenyewe wanakuwa na utaratibu wa kujiridhisha kabla hawajaziruhusu views zionekane kuwa hizi ni halali ama sio. So muda mwingine inawezekana pia kutokana na channel yake kuwa imekuwa na majanga majanga mengi sana sometimes watu wakifile hizo copyright claims na nini. Utakumbuka kipindi cha hivi karibuni tena wimbo wake audio kwa maana ya Sandakalawe ulipata hiyo shida na kuondolewa YouTube, au sio? So pengine YouTube wamekuwa wanazitilia mashaka sana, na ndio maana wanachukua muda labda kuziruhusu huku kwenye public kuonekana, lakini inawezekana zikawa ni views za halali, sio kama ambavyo watu wanadhani pengine amenunua. Ila tu kitu ambacho pengine watu hawaelewi ni kuwa YouTube inaweza ikatokea hiyo. Hata sisi kuna story unakuta unaweka, ukiangalia story umeiweka labda ndani ya masaa mawili unakuta maybe imepata views 3,000. Ila ukiingia kwenye dashboard unaweza kukuta kuna views zaidi ya 10,000 na kitu. Bado tu hazijaruhusiwa kuonekana kwenye public.
Wanazicheck wenyewe. Lakini pia mtandao wa YouTube kuna watu wanaomonitor wenyewe.
Maroboti tunasema.
Yeah, unaona, wanaangalia. Kwa hiyo kwa mfano ngoma yake ya Attitude kipindi kile zilizuka pia hizo kwamba pengine amenunua views, ikaja zikapanda zikashuka, lakini pia Sandakalawe watu wanasema pia pengine kuna views wa uongo. Mimi naamini kama ingekuwa amekuwa anafanya hivyo, hii ni mara mbili, unajua lazima wale marobot wa YouTube Lazima angelishtukia kwamba huyu mtu amekuwa akifanya mafekeche. Umeona, anachezea pengine kutafuta watazamaji wa uongo, lazima angempa nani adhabu. Lakini haiwezekani attitude kama akifanya hivyo, lakini hivi Sandakalawe pia afanye hivyo, alafu bado ionekane bado hakuna shida yote. Kwa hiyo nafikiri kama angekuwa anafanya hizo fekeche ni adhabu angepata.
Kwa sababu sio tu adhabu. Tulisema na tumekuwa tunasema siku zote, swala la kununua views sio kwamba haliwezekani. Linawezekana, lakini sio bei rahisi. Lakini kwa msanii ambaye anafikiria kununua views ni kama unajitekenya afu unacheka mwenyewe, kwa sababu unawezaje kufanya usanii kama huu? Yaani unajipa numbers za kujifariji wakati unajua pengine mashabiki wako hawajaweza kukufikisha kwenye hiyo level ya kupata hizo views. Kwa hiyo mimi kama kuna msanii kweli anafanya kitu kama hicho, ni kitu cha aibu sana na ni kitu ambacho unaweza kukuta kwamba unajipotezea tu muda mwenyewe wa kupoteza hela zako, lakini pia kujidanganya, kwa sababu mwisho wa siku numbers kama hizo hazikusaidii chochote. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia ile siku na tukaweka elimu hapa kwamba watu hawa wanaouza hizi views sio kwamba watakupatia watu ambao wanakufahamu. Ina maana wakitazama, watu wanaotazama ni watu ambao hawakufahamu, wana view kwa sababu tayari umeshalipia hiyo service kama huduma, au sio? Lakini kwa msanii kama kweli unaweza kufanya kitu kama hicho, ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu haikusaidii, haikuongezei chochote kile zaidi tu ya kudanganya watu kwamba pengine una namba hii kubwa na sivyo hivyo. Lakini kwa Harmonize naweza kusema watu wengine wamekuwa na maswali kutokana na namna ambavyo kuna muda labda video zake zinaganda, zinakimbia sana, inafika muda kama zinaganda hivi, haziendelei kwenda na ile speed ya mwanzoni. Inawezekana pia mashabiki zake wanakuwa na hamu kubwa sana ya kutazama mwanzoni, ndio maana wengi wanazishambulia sana video zake mwanzoni. Baada ya hapo wakishaizoea ngoma maybe kidogo ile speed inapungua. Inawezekana pia ikawa ni sababu hizo, au sio?
Yeah, lakini pia ifike wakati mashabiki waamini kwamba inawezekana pengine kwa msanii kupata namba hiyo kwa spidi, watu wakaangalia sana. Tusiwe na mitazamo hasi kwamba msanii akipiga views wengi amenunua. Kwa mfano hata Angela, ngoma yake ya Nobody, watu walisema pia kwamba wale watazamaji ni wa uongo, amenunua. Kwa hiyo nafikiri kwa mashabiki waamini kwamba inawezekana pia msanii akapata watazamaji wengi. Sio tu kwamba tunakuwa tuna wasiwasi na wasanii wetu kwamba inawezekana pengine huyu amefanya fake kanunua views. Kwa hiyo mimi naona hata hivyo nikuunge mkono kwa uliozungumza.
Yeah. So ukitembelea sasa hivi kwenye page yake ya Instagram ameweka hiyo post na naweza kusema ni kama amewajibu tu kisomi wale wote ambao wamekuwa wakidhani kuwa ananunua views. Comments nyingi sana hapa. Kuna huyu anaitwa AT Mfalme ameandika, kwa hiyo YouTube unaweka maroboti siku hizi, basi wengine waweke masanamu, ngoma iwe draw, jeshi mtaa unaongea kwenye kazi haina kufeli. Huyu mwingine anaitwa Rich Mapuge ameandika, leo nilikuwa kwenye mkesha wa Mwenge, walivyopiga hiyo nyimbo watu wamecheza, utadhani nyimbo ina mwaka, nikaamini kumbe wanakusingizia. Huyu mwingine ameandika, anaitwa Dynasty ameandika, roboti mwenyewe na shangaa. Sawa. XHI Cop ameandika, ukuda utaishia kununua views tu. Pidi ameandika karibu, anyway ameandika matusi tu hapa. FYODO 2014 ameandika, maroboti yana mwisho, ila fanya hivyo hela yenyewe sio yako, inatakiwa ulipe ukitoa beat sijui anaandika vitu gani hapa. So ni baadhi tu ya comments ambazo watu wameweka kutokana na hiki ambacho Harmonize amekiposti kuhusu haya masuala ya maroboti, au sio?
Na amesema anachia ngoma.
Ikifikisha views milioni 5 anaachia ngoma mpya. So inakaribia of course, sasa hivi na milioni 4 point something. Au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.